Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wao hawa walikuwa wagonjwa? La, walikuwa na afya zao na ni vijana, na walikuwa wanakwenda kufuata shughuli zao za kawaida. Lakini saa 9 au saa 10 malakul maut na jeshi lake lilikuwa linawangoja kuchukua roho zao. Wewe na mimi tuna uhakika gani wa kufika nyumbani leo? Wewe na mimi tuna uhakika gani wa kufika miaka 10 baadaye? Wallahi, almaut yati baghtatan walqabru sanduku alamal. Umauti unakuja ghafla, wallahi ghafla, na haichagui wewe ni nani. Wewe jizubaishe, jisailishie, jiliwaze. Unaposikia mtu amekufa unaanza kujiuliza na kujipima, aliyekufa ni mzee? Ah, maskini alikuwa mtu mzima, ameugua sana yule. Hawa hawakuugua, hawa watoto wadogo hawa. Kama ulikuwa unajiona na afya, alikuwa na afya kukushinda wewe. Alhamdulillah bana, mimi sina pikipiki bana. Wallahi, wangapi wamekufa kwenye mahoteli, anakunywa chai, anakunywa chai, anazungumza na mwenzake, kumbe malakul maut anamwambia utakunywa mara mbili tu, ya tatu wewe ni mayit. Lakini vijana tumejisahau, vijana tumejisahau na hii dunia, kana kwamba tutaishi milele. Tunalala juu ya maasi, tunaamka juu ya maasi. Watu wamelala juu ya pombe na miraa, ndugu zetu tunaambiana hivyo. Na wengine tumeamka hapa na hangover ya ulevi, hatujaswali, hamjamsujudia Mola wenu. Utakwenda kumwambia nini Mola wako kesho wewe? Wallahi, lao tungelijua waliolala hapa ndani, lao wangelirudishwa waulize wanatamani nini, wanawish kitu gani, ungeshangaa yale mambo wanayataka wao. Hakuna mmoja atakwambia bwana, acha nikachukue pikipiki yangu niirudishe kule ikatengenezwe, au na nyumba yangu, au na mke wangu nitakwenda kumwangalia na watoto wangu hawajalipa fees. Wallahi la, atatamani rak'ataini kabla alfajr, ambaye ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atani kabla alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Weka tu, kesha tu katika maasi, Allah anakuacha, lakini saa zile atakushika, lam yuflit, hautotingika ndugu Muislamu. Anatamani lao angelitoa sadaka maiti anapokufa. Anatamani wallahi, adhuhuri imenipita mimi na sijaswali, na malakul maut kishafika niache nikaswali.